Wajibu wetu mamlaka kuwapa elimu walipa kodi wetu, hasa panapotokezea mabadiliko ya sheria zetu za kodi, ili waweze kuyatekeleza kwa vitendo. Makame Hamisi Mohamed ni mkuu wa kitengo cha uhusiano mamlaka mapato Zanzibar ZRA, ametoa kauli hiyo mara baada ya kusimamia mafunzo ya marekebisho ya baadhi ya sheria za kodi kwa mwaka 2025-2026.
Ndipo hapo sasa tuna wajibu sisi kama wakusanya mapato kurudi kwa walipa kodi kuwaelekeza sasa kwamba kuna marekebisho yamefanywa kwa lugha ambayo wanaweza kuielewa ili waweze kuyaelewa yale marekebisho na waweze kuyatekeleza.
Baadhi ya wafanyabiashara waliopata elimu hiyo wameielezea hiyo ni fursa kwao, huku wakiwaomba ZRA kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili serikali ipate mapato na kuepukana na kutenda makosa.
Ni fursa aina ya pekee ambayo imetoka, ninaweza kusema kama ni golden chance ambayo ZRA imejaribu kuwathamini Wazanzibari na kutumia hii fursa ambayo tumepewa kuweza kulipa hizi kodi ambayo kuanzia Juni kwenda nyuma, Julai kwenda mbele itakuwa haihusiani na hiyo. Kwa hivyo nasihi Wazanzibari tutumie hii chance ambayo tumepewa na ZRA. Kwa kweli semina hii ilikuwa ni nzuri, na ningependelea kama kuna fursa kama hii ya leo tulipata sisi watu wa Unguja na Pemba nao wakapewa mafunzo haya.
Tumepokea vizuri, japokuwa vitu vimepanda, lakini sio mbaya pia, kwa sababu hata hali ya uchumi nayo inaendelea vizuri, na tumepata faraja zaidi baada ya kupata msamaha wa kodi kuanzia Juni kurudi nyuma, ambapo hii itatusaidia sisi kupata msamaha huo na kuweza kuwa makini zaidi katika ulipaji wa kodi kwa tunavyoendelea na biashara.
Kiukweli kama wafanyabiashara tumeyapokea vizuri. Kila kitu kina faida na hasara zake, lakini mabadiliko yana faida kubwa kwa sababu tumeona kuna msamaha mkubwa wa 100% wa penalty na interest ambayo serikali kupitia Baraza la Wawakilishi imepitisha mswada huo na tumeupokea kama wafanyabiashara.
Changamoto ambayo mimi kwangu naiona ni elimu ya kutosha kwa wafanyabiashara. Inahitajika elimu zaidi, wajue kwa nini wanapaswa kulipa kodi na kodi hii inatumika vipi, na pia ZRA iweze kupata kuwasikiliza wafanyabiashara. Sehemu labda kuna sehemu wao wanahisi wananyonywa, waweze kukaa, kuwe kuna maelewano kati ya ZRA na wafanyabiashara.
Pamoja na marekebisho ya sheria za kodi, ZRA imetoa msamaha wa madeni ya adhabu na riba kwa 100% katika mwaka wa fedha wa 2024-2025.
Katika marekebisho haya, jambo kubwa ambalo tumekuwa pia tukiwakumbusha wafanyabiashara ni kuwepo kwa msamaha wa adhabu na riba kwa 100% kwa wale ambao walikuwa wana madeni au waliacha madeni yatokanayo na kodi ya msingi. Kwa hivyo ni kweli kuna mwitikio mzuri, na kwa kuliona hilo sisi tukawa tumetengeneza kamati maalumu ambayo inawapokea na kuwapa huduma zote, ili kaja kwa msamaha basi apokelewe na watu wa msamaha, aelekezwe aweze kuondoka na kuendelea na biashara.
Baadhi ya sheria zilizorekebishwa ni pamoja na bidhaa za chakula, nishati ya mafuta, shisha na vileo. Zoezi la utoaji wa elimu limefanyika katika ofisi za ZRA Mazizini na tayari wameshawafikia waandishi wa habari, washauri wa kodi na makundi ya wafanyabiashara walipa kodi.